Ikiwa tayari ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara imekwisha kutoka na tayari hivi sasa timu zinaanza kujiandaa kwa ajili ya kupambana na msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC Premier League. Tunafahamu kwamba kambi za timu mbalimbali hivi sasa ziko ukingoni na Simba Sports Club tayari wamekwisha kuvunja kambi. Alkadhalika pia wananchi hivi sasa tunasubiri tu jambo lao la siku ya wananchi. Alkadhalika Simba Day pia nao pia tunasubiri jambo lao, lakini ikiwa tunaendelea kutamatisha zile tetesi za usajili bana, bado mambo yameendelea kuwa mambo. Sakho, kwa wewe mfuatiliaji wa michezo unafahamu kuwa Sakho alikuwa akihitajika na timu mbalimbali za Uarabuni, kitita kirefu kweli cha pesa ambacho Simba wamewekewa mezani, lakini bado wakawa ni roho ngumu bana, wanagoma, hawataki kumuuza. Na juzi kati hapo CEO wa Simba Barbara amezungumza na waandishi wa habari na akagoma kumuuza Sakho. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Simba waliweka mezani jina la mchezaji ambaye wao walipanga kumsajili endapo Sakho atauzwa. Na hivi sasa klabu ya wananchi ya Raja Athletic ya Morocco iko katika hesabu kali ikipigania saini ya winga huyo wa Simba Pape Sakho, na fedha ambayo wameitaja kupata saini hiyo ni kama mtego kwa wekundu wa Msimbazi, pesa ndefu kweli yani. Raja kupitia rais wao Aziz El Badrou wamepania kuinasa sign ya winga huyo raia wa Senegal, na tayari wameitengea Simba dola 350,000. Hii ni takriban shilingi milioni 815 ili wainase saini ya Sakho ambaye hivi karibuni alinyakua kiatu cha mfungaji wa bao bora la michuano inayoratibiwa na shirikisho la soka Afrika yani CAF. Nafikiri tunaikumbuka ile acrobatic aliyopiga na ikaja kushinda goli bora. Yes. Hata hivyo, muda mfupi baada ya kunyakua kiatu hicho, mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alikaliliwa akisema tayari wanazo ofa kibao za wachezaji wao kutakiwa na timu mbalimbali akiwemo Sakho. Inaelezwa Raja wameshafanya ushawishi kwa Sakho ambaye naye amewasukumia kwa mabosi wake wa klabu hiyo, yani wekundu wa Msimbazi, ili wakamalizane wenyewe kwa wenyewe huko. Lakini mtego bado, nyota huyo ana mkataba na wekundu wa Msimbazi, ila ofa hiyo ikiwa moja tu kati ya zingine nzuri ambazo Simba inazipimia. Badru ameongea na waandishi wa habari kwa njia ya simu na amesema kuwa wamevutiwa na Sakho katika hatua nzuri ya kuwasilisha hilo ombi lao kwa wekundu hao wa Msimbazi. Wamezungumza nao pia kwa njia ya simu ili kupima kama wanaweza kumwachia mshindi huyo wa tuzo ya mfungaji bora wa bao la msimu la CAF. Amenukuliwa akisema, tulianza kumfuatilia kwa muda mrefu Pape Sakho, ni mchezaji mdogo mwenye kipaji. Hapa Raja tunahitaji wachezaji wa kiwango kama hicho. Tutawasiliana kwa ukamilifu na Simba hivi karibuni. Mchezaji hana tatizo, alisema hivyo. Wakati uongozi ukijipanga, naye kocha wa timu hiyo mkongwe Faouzi Benzarti amekuwa akifuatilia taarifa zaidi za ubora wa Sakho katika kujiridhisha zaidi. Simba bado haijafanya uamuzi wa kipi ifanye katika ofa walizonazo juu ya Sakho, huku pia Al Hilal ya Sudan ikipambana kunasa saini ya winga huyo. Thamani ya Sakho imekuwa ikipanda zaidi hasa baada ya kushinda tuzo na kukabidhiwa hivi karibuni nchini Morocco. Klabu nyingi zinafukuzia kusaka saini yake. Bana, ile tuzo aliyopata Pape Ousmane Sakho ya goli bora kutoka CAF imekuwa ni chachu kwa mafanikio yake. Klabu nyingi zimezidi kutamani kuinasa saini yake. Yes, Jean Morel ndo jina ambalo lipo kwenye meza ya majadiliano ya viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi wakiangalia uwezekano wa kumsajili endapo tu Pape Ousmane Sakho atauzwa. Po anayemudu vizuri kucheza winga zote kama ilivyo kwa Sakho, lakini pia ameongeza uwezo wa kucheza Kama kiungo mshambuliaji wa kati na striker wa mwisho kwa maana ya namba 9. Chanzo cha uhakika kutoka katika kambi ya Simba ambayo ilikuwepo mjini Ismailia nchini Misri kilisema kwamba uongozi wa klabu hiyo upo kwenye majadiliano mazito juu ya kumsajili mwamba huyo ambaye anayewachezea Waarabu wa Misri, timu ya Ismailia. Yes, mtoa taarifa huyo ambaye wakati anazungumza alikuwa akijiamini sana, amesema kwamba kocha Zoran Maki ambaye ndiye amependekeza Paul asajiliwe baada ya kumuona wakati wa mechi ya kirafiki waliocheza dhidi ya Ismailia na kutoka sare ya bao 1-1. Jamaa anasema kwamba huyu jamaa sio striker moja kwa moja, ni mtu wa pembeni. Tulicheza naye mechi ya kirafiki ile dhidi ya Ismailia, tulitoka sare ya 1-1. Ni mchezaji mzuri sana, watu walivutiwa naye. Ukiangalia kikosini kwetu kwa sasa tuna wachezaji wa pembeni wengi, lakini uongozi unaangalia namna ya kumsajili kutokana na uwezo wake wa kuchezea nafasi zote za mbele ikiwemo mshambuliaji wa mwisho. Bado ana mkataba na Ismailia, amesajiliwa na timu hiyo Januari mwaka huu. Tunasubiri uongozi utafikia wapi kuhusu dili lake, kwani bado wanaendelea kujadiliana. Alisema hivyo mtoa taarifa huyo. Usajili wa Paul endapo utakamilika, basi mchezaji huyo atawapa vitu vingi Simba kutokana na mfumo wa kocha Zoran Maki ataamua kutumia kulingana na mechi husika, kwa sababu ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, yani tunaweza kumuita kilaka wa eneo la ushambuliaji. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alisema suala la usajili bado linaendelea, kila ukikamilika tutaweka wazi, yani utakapokamilika wataweka wazi. Jean Morel Poe ni nani? Amezaliwa Disemba 15 mwaka 1996 katika mji wa Abidjan nchini Ivory Coast. Kwa sasa ana umri wa miaka 25. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kinachosubiriwa ni Pape Ousmane Sakho, kama dili lake Simba wataamua kubless ama wataamua kutia baraka zao na kumwachia Pape Ousmane Sakho, basi atakuja kusajiliwa Paul. Lakini kwa taarifa za mwanzo ilikuwa inasemekana kwamba Raja Casablanca wana mpango wa kutoa bilioni 1.6 kwa ajili ya Pape Ousmane Sakho. Hizo ni taarifa za tetesi za usajili bwana. Hiyo ndio tetesi ambayo ilikuwepo hapo mwanzo kwamba bilioni 1.6 imewekwa mezani na Raja Casablanca wakihitaji saini ya Pape Ousmane Sakho ambaye amepanda thamani baada ya goli lake kushinda kwa goli bora la CAF Champions League. Yes, goli bora la mwaka hilo. Bana, sawa. Hivi sasa tunaendelea kusikilizia tu na tutajua ni kipi ambacho kitakwenda kutokea baada ya Simba kufanya maamuzi, kwa sababu mpira ni biashara. Unauza, unanunua, ukiuza unapata faida, unanunua mchezaji wa gharama ya chini kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunafanya, na wengi wanadhania kwamba atakapoondoka Sakho basi Simba watamrejesha pale klabuni wekundu wa Msimbazi, Luis Miquissone Konde Boy kwa ajili ya kuja kumuongezea nguvu Clatous Chota Chama. Sasa sijui itakuwa hivyo ama ni vipi, tuendelee kusubiri, ni suala la muda tu. Okay, mimi naitwa Charles Skills. Subscribe channel here right now ili usipitwe na taarifa zote za burudani pamoja na michezo kwa ujumla.